Right. Kung Fu Film Group. Santa Wiga basi mali popote ulipo Aisha Bikongo nguvu. Beijing Zhongwu Film Industry Company Limited. Alright. Kachonjo basi kashtani bai, manake bila kupoteza muda hata kidogo na kuelekeza moja katika kule upande wa China, Zhang Yifei Long Wu. Asante sana wana China wa nguvu kabisa, akina C Yong Zin, maridadi kabisa. Benjamin Studio hadi tamati, Li Langzang akina Long War chonjo sana introduction mwanzo mwanzo Zhang Keying Wong Yan Bin maridadi zaidi usona wasiwasi Wushan Jana akina Huling, right, akina Yi Chang Shong Luo Jan maridadi sana Gao Yingshu na kina Long War mwanzo mwanzo wa maneno Sao Long Lang. Asante sana basi watu wa nguvu kabisa wanaokuandalia Zhang Yifei director kwa picha kivumbi kinachotambulikana kwa jina la Kung Fu Town. Asante. Huyu ni jamaa ambaye anakuchapia urako pale anaitwa Darlong, La Long ama Long mwenyewe. Long alikuwa anahitaji akuwe master wa Kung Fu. Right. Kung Fu Town title rasmi makatonjo basi kafiti mahali popote ulipo kila kona nchi ya Kenya. Aisha Bikongo nguvu uzidi kunyonya rahami kufahamisha na kutambua safi na kuamini kabisa, na vile vile Mwenyezi Maulana akubariki kama kawaida pale. Basi atega masikio na ukae fiti uzidi kunyonya raha chonjo sana. Basi ilitokea kwamba tunaelekea moja kwa moja mpaka pale basi upande wa Shaolin Temple, maridadi sana, na vile vile tukaja kupokea kwamba kuna wana monk ama wana Shaolin ambao wanakuchapia urako pale, mazoezi yakiambatana na introduction mwanzo mwanzo wa maneno alawa, na vile vile ikaja kwa kwamba kijana wetu Dalong ama Long alikuwa gani moja kati ya wale wana Shaolin disciples, na vile vile ukaja kusikia kwamba ni Kung Fu Town, mambo swali sana manake pale mwanzo mambo mazuri, mazoezi ya hapa na pale. Master Mkundo huyu ambaye anaitwa Andy. Alright, kuonyesha kila mtu asimame. Ala,
过几天就是少林寺3年一度的比武大，连胜3场者可以直接进入达摩院修行。
wasikiza maneno. Okay. Baada ya siku kadhaa lazima Shaolin Temple hii itakuwa na tournament fulani, na kati ya hawa mamasta ama kweli wale madisciples, atakayeshinda vita tatu lazima ataweza kuqualify kuingia katika academy ya hali ya juu kabisa, na ambayo iko kule upande wa Beijing, mtaa ndani kwa ndani. Na sasa wakuonyeshwa sasa wachapitizi wafanye urako, na vile vile vita ambazo tunachapana hapa, ama kweli ile tournament haimaanishi kwamba tunaenda kuana, haimaanishi kwamba tunamalizana.
唯达修。
Sisi ni mandugu bana, sisi ni mabrothers. Kwa hivyo ile tournament ina maana kwamba ni ya kujaribu kucheki, kuangalia kabisa ni nani student ambaye ako fiti sahi. Daolong akasema wacha tufanye tizi, mimi naelewa kabisa nitakuwa moja ndakora atiriri, mimi naelewa nitakuwa moja na ambaye atakaye nyakua ushindi raundi tatu kushinda vita tatu. Hapo basi tunakutambua kabisa kwa student ambaye ako best. Cheki asante wega maridadi sana. Papo hapo walielekea katika section upande wa pili, wakaanza kuchapia mazoezi. Asante right, anaitwa Dao Long vilevile pamoja na mwenzake Tizi Manzoi best Dao Long akilo kwamba atakuchapia pale mbili tatu vikali mwanzo zile vita tatu akija kushinda, aminika kabisa kweli ndiye atakuwa a student ambaye ako fiti kuliko wenzake na anaweza kuqualify kupelekwa kwa ile academy. Right. Mwanzo wa maneno kivumbi na kufahamisha mpya na kimeandaliwa kikaandalika. Tuone kabisa mambo vipi. Cheki urako, mazoezi ngumu kabisa, mazoezi ngumu kweli. Right. Kwenda kuanguka besti. Tokira. Amka. Anaitwa Yan Shen.
中，但不是咱俩能说的算的呀。
看我的！
师兄，等我一下。
Hey, Yan Shen anamwonyesha mwenzake bana, tulia, akona kiherehere, anaonekana manzee wanajifanya kwamba enda kwa chap chap, lakini Daolong alielewa kwamba hataweza kupumzika, atakuchapia tizi usiku na mchana. Manake basi unasikia tu kwamba sio virahisi sana, sio virahisi zaidi kushinda vita tatu. Mwanzo wote kati ya mastudent ambao wako area pale upande wa Shaolin Temple, kila moja basi yako fiti upande wa vita, lakini master kama alivyosema Andy, ukishanya kwa ushindi vita tatu, hapo basi takuja kushukuru na kutambua kabisa wewe ni mtu wa nguvu, na vile vile tunakutuma kwenye ile Ile academy chonjo sana. Ilifika wakati wa testing, tuone kabisa Daolong pamoja na student mwingine pale, wakati wa testing ya vita kamfu ya Kishaolin. Twende wera. Alright. Lakini kumbe Daolong jamaa ako fiti, ako sawa, na vile vile anasikia kwamba atachukua ile nafasi, anasikia kutokwa na wazimu. Right. Vita na ianze sasa, mambo namna gani? Vita na ianze this time. Twende twende sasa na kufahamisha pale, hakuna kupoteza muda, one touch mpaka zaidi pale kando wa moja kali mpaka pale beshi upande wa kando, mpaka mamasta walianza kushtuka beshte. Wow, haufai kuchapa mtu namna hiyo, hufai kugonga mtu ni kana kwamba unataka akufe beshte. Ala, lakini alionyesha hiyo ni vita ya kwanza. Daolong already ameshashinda. Sasa tegeka na kwamba katika ile vita ya pili ataweza kunyakua ushindi. Unaona maneno kwa utaratibu sana. Okay, huyu anaitwa Yan Shen. Yan ndiye sasa huwa wanatambuana kama mabrothers pamoja na kijana wetu kwa jina la Daolong. Right. Chonjo sana watu waone maneno. Haya, Master Andy ametulia tu pale. Mara moja akarudi tena kwa uwanja pale, mzee wa kazi Daolong arudi pale kwa uwanja. Aha, twende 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 tena. Rrrr, moja kali manzi anawachapa vitengine kali mpaka mamasta wakashindwa kweli. Ai, ono akatuika mundu mwega kweli, kulingana vile anakaa atakuwa mtu mzuri siku moja. Anaonekana kuwa kama ako na roho ya ugaidi. Wow, anaonekana kulingana vile anapepeta wazai ako na roho ya ugaidi. Yo njamba tinjaga itherũ rĩa ndingĩenda. Safi, jamaa akakubali kushindwa. Sasa unaona Daolong akashinda vita ya pili. Yan Shen yuko area. Safi kabisa. Oka, twende kazi. Kila moja lazima ujikaze, lazima ujikaze kimwanaume. Maridadi sana, fist kali ya Kishaolin. Oh my God. Ala, tuone mambo vipi sasa. Ukira ukira. Amka bana. Yani yule ni jamaa mwenye heshima. Vita ya tatu yake Daolong alielewa sasa hiyo manze ndio itamaanisha kana kwamba ataweza kuelekezwa kwa ile akandami, akamchapa moja kifua. Rrrr, na akamwongeza ingine ya tatu. Maskini wa Mungu. Mpaka pale down. Mamasta wa Kishaolin walicheka kona. Nenda imono. Ujamaa hako fiti. Ujamaa so mtu mzuri. Ne atea we. Wa, nako serious hacheki na mtu. Ako serious. Mwanzo hacheki na mtu hata kidogo. Cheki cheki maneno. Kumbe walichapa raini pale kando kama vile wacheki. Wenzetu wote kati wale madisciples wa Kishaolin wakitegea kabisa mamasta ni kitu gani na ambacho wako nacho cha umuhimu cha kwenda kutufahamisha pale. Ala.
严才，
Yan Shen upande wa mbele.
恭喜你获得
Congratulations. Umefaulu vita tatu. Uko pale basi kuelekea katika ile academy. I hope itakupeleka katika klasi ya juu kabisa, upande revo ya juu kabisa katika vita zako za martial art. Asante sana Yan Shen, kijana mzuri. Akaitwa Daolong, amenyamaza tu hapo. Tuonane. Yaani yeye ndiye amechaguliwa mmoja peke yake. Ai, Muthuri uki. What about me? Kwa nini nimeshinda zile vita tatu manze namna gani? Akaambiwa hapana. Mamasta wa Kishaolin wameamua vita zako sio za hapa. Vita zako unafaa kwenda kuchapania kule upande wa mitaani. Lakini wewe sio mtu wa kupelekwa pale kwa ile academy. Yaani kumaanisha kwamba brother mpenzi, jamaa ako fiti. Ako sawa, anafaa kuondoka hapa aende mpaka kwa kule upande wa mtaa ajitafutie riziki yake ya kila siku, atembee ulimwengu mara ambapo sasa ataona kitu kwamba pamemfiti kabisa. Hapo sasa anafaa kutulia, achapie mazoezi yake, afanyie job yake. Lakini Yan Shen alimuonyesha brother, usijali, usikufe moyo. Mwanzo Yan Shen ameteuliwa pale aelekee basi kwa ile academy ya Kishaolin, na ambao basi huwa inaenda mamasta wanaenda manze, baada ya kumaliza miaka mitatu minne wanatokea pale basi wako maticha ambao ni mofaya. Cheki maridadi sana routine upande wa kando Yan Shen. Sasa Daolong alisema master, I will be back. Na siku moja nikirudi hapa mambo yatakuwa swali. Mwanzo hawakutoka wakuwa wamekosana na master. Mwanzo alichukua tunguo twake Daolong akaelewana elekea pale mtaa, lakini kutoka hapa sio kumaanisha kwamba amekosana na wale wanashaurin. Wale wanashaurin bado wangali mandugu zake. Kwa hivyo ndio umeona manza amesema tu kwamba I will be back. 5 years later, baada ya miaka 5 kupita, tunilikia moja kwa moja. Hali kadhalika jamaa kumbe alikuja akawa na biashara. Unaona? Jamaa wetu kwa jina Daolong alikuja akawa na job, biashara tamu sana pale ya kuuza majani, kuuza kahawa, vitu kama hizo, na biashara yake ikawa kubwa zaidi.
Unaona, biashara yake ikawa kubwa sana kiasi cha kwamba majani yanachukuliwa kutoka kila pahali, watu wanatoka kila sehemu wakikuja. Yani vile mamasta walimbariki, akitoka pale upande wa Shaolin hawakumwekea, hawakumtilia laana yoyote. Kwa hivyo ndo manake basi unacheki biashara yake inazidi kuwa fiti.
又卖了。
Alright. Alikuja kuonyesha unacheki vile tumefanya vizuri kwa biashara. Naye Daolong akawambia anataka makastoma wetu wakuwe fiti, vile vile wafanyikazi, kila mtu akuwa ametosheka wale la. Na kumbe sasa naye Daolong alikuwa anatafuta urafiki na kamanzi fulani ambao kalikuwa kanaitwa Shishi. Alright. Amerara sasa, akawa amebebwa na gari na mwenzake. Master, Shishi ako hapa. Uka, eke weka we na goma. Kitu gani unafanya? Shishi ndo huyu. Geuke Jesu. Ha! Shishi ndo huyo sasa ametokezea pale bila shaka upande wa mbele kabisa. Oh my God. Na ukacheki vile ana smile. Tureke wewe kari rushu. Ngoja nitoke. Lakini nakwambia ni Master Chokopai. Ngoja. Alright. Ako fiti upande wa vita lakini mambo ya warembo basi ni Chokopai nambari 1. Ah, akina Shishi tena simu ikapigwa ati na mama yake Daolong. Ah, kwa rwata. Cheki. Jamali mgonga na mrango akaharibu timing yake. Kawe nuwe. Amemgonga na mrango akaharibu timing. Mukuru. Kitu gani manzeni nilikuwa naelekea pale tea house.
哦，
Antokwara ni cheki. Anainua mkono. Ona wewe. Umenikosea lakini sawa tu. Alright. Kumbe sasa wale kina dada wawili wale masisters, kuna mmoja ambaye dada mdogo alikuwa anamwambia Shishi, manze bana. Tuko ni Shishi anasema hii press iko maridadi. Unaelewa kabisa naweza tulia hapa maisha yangu yote. Lakini ujue hawezi kaa maisha ukiwa kivyako. Oginya wewe kamudu we. Hata kama kamekaa hivi hivi. Lakini akasema kulingana vile ametulia hapa mtaani, amejionea watu wakipendana wanachana. Sasa aweza kataka vitu kama hizo, watu wanapendana wanachana. Lakini msichana mdogo hapa, dadake Shishi alikuwa anasema kwamba vile amempata Master Daolong, vile anakuaga fiti upande wa Kung Fu. Sasa unacheki naye Shishi anamaanisha kwamba Master Daolong kazi yake inakuaga tu anataka kuwa the best upande wa Kung Fu, lakini nikifika ni mambo ya wanawake aweza akawa understand. Unaona? Mwanzo dadake alikuwa anataka Shishi aweze kuolewa na Daolong, lakini Daolong alikataa. Hata nasema Master aweza ka understand, aweza ka understand mtu. Cheki, arudi pale basi ni wakati na kuchapia urako. Haya, kukakuja kamzai kanaitwa Mr. Lee. Lee ayai ono ihonge cia miti arauna no magoko ngoja na kahoa nako nakwira atiriri, wacha ni test kahawa, kahawa ya wenyewe. Kai mwathani. Ai, lakini Daolong alifikiri kwamba master anamchekelea. Uka. Nikikiuru unacheka manze kamfu yangu. Ha? Ekewe. Manze, usinichukue vibaya. Nimeona majani yanaanguka kutoka juu. Tena kwanza nimekumbuka kahawa nao vile ina taste. Ale kahawa kagoma. Lakini kwenda kuondoka. Ai, ngoja, atumeongea kuhusu kamfu. Hiyo ni kamfu unafanya? Kuthaka we. Hiyo sio kamfu. Ah, borogame. Kumbe sasa anacheza na nani? We menyere mundu. We menyere mi vita sijui. Mimi vita sijui, lakini kumbe Master Lee anakuwaga ticha wa martial art. Ayai, kiogo ni haro kwenda. Uko serious eh? Ni vitu nataka tuende sasa. Right. Daolong gongeshwa pale chini. Kai mwathani gore unangite kuguru. Naende anamgonga. Hey, wewe manze ni mzito hata kuliko ng'ombe. Karibu nivunje mguu. I'm sorry master.
不过喝不用这样。
Aha, I'm sorry master. Oga sai ngukundaga ucoke undehere uguruki waku. Wewe si ndende uhoro waku ndingĩenda. Wacha niondoke. Lakini kama anataka kufunzwa kesho tu. Anataka afunzwe. Lakini master alicheki na kuona kabisa Daolong ako fiti, ako sawa. Lakini ikiwa kwamba ataweza kufanya vile master amemwonyesha na huwa anadisappear mara moja, mambo yatakuwa swali. Na kumbe sasa pale upande wa mtaa ekauka hiki ndo kenjoke hare anafikiri mwanamke anakupenda ati kulingana vile unafanya mazoezi. Sasa unacheki arudi pale akaanza kuchapa urako mbili tatu ikera kirimu kiria. Tunaona bado ana practice. Sasa unacheki manza anasema ni vibaya sana huyu jamaa anafanya tizi usiku na mchana kere ngoro ya avyu manze atakushughulikia mwaka gani?
这个傻子不知道
Lakini kama ushako fiti, kumbuki yule jamaa mnono mwenye mruko wako mnapendana naye, rafiki ile alimgonga aje? Jamaa ko strong, ako fiti. Wanirora muringire.
Achana naye. Huyu jamaa anataka tu kwa hero. Hakuna vile sasa angeliweza kutulia na mwanamke. Hicho ni kitu ambacho basi mrembo pale kwa jina Shishi alishakuwa naamini. Hakuna vile Daolong anaweza understand mwanamke hata kidogo. Lakini dadake mdogo anaamini kwa kabisa kwa hili jamaa kofiti. Daolong naye aya no ne njigua mauta kunyenda uracira rageni ate sawa. Right, akarudi pale kwa urako mbili tatu. Aha, safi kabisa, asante sana.
练得不错呀，咱们镇上肯定没有人能打得过你。
Aha, kajamaa mwenzake pale basi Daolong anamwonyesha hapa basi hakuna mtu ambaye anamkomesha upande wa vita, lakini unaelewa Daolong anajua kwamba kuna kati ya watu ambao basi wanaweza toka kule out ambao wanaweza kuwa mamasta kumliko. Unaona kichwa yake imekaa bofro bofro, ala, lakini akuonyeshwa manze, kama kuna ile competition nilikwambia ya wapikaji wa kahawa na kuna competition ya mamasta wa martial art. Sasa jamaa anasema namna gani?
人啊，和你练功一样啊，只要你用心。
Alright. Unaona chokopa anamdanganya tu kama vile unafanya tizi, hata roho yako iko namna hiyo. Ala. Sawa sawa. Lakini jamaa ako tayari na unaona amekaa kwa muda mrefu. Eshosho angimenya ndeto ta icio reciria ndakunduta atalitoa ngozi, lakini kuonyeshwa hata ukitolewa ngozi uko very handsome.
要是
No kae kimutwe, rugama hawe, simama hapo. Eh?
不服不咋地。
Simama hapo. Alright. Safi kabisa. Walikuwa wamependana sasa na kale ka student kake, ule mfanyikazi wake. Alright. Kumbe ikafika muda na wakati ambapo basi unacheki Dragon Spring. Hapo basi ni territory na ambayo unasikia kwamba ale pale Dragon Spring ni territory na ambayo basi ni ya miaka ya zamani, na wale ma ancestors wa Kichina wamewahi kuwa kwa ile territory, waliopigania uhuru, vita za Kichina miaka ya zamani, miaka karibu 48 iliyopita. Sasa kakamanzi wakati kanataka kuwapeleka wale watoi mundu tiakomaka. Hey, Sauzanga, hebu tuonyeshe tizi zako kidogo.
怎么练？
Kumbe jamaa wetu mmoja pale aliyekuwa mwanashaurini mwenzake kijana wetu Daolong ambaye anaitwa kwa jina ya Yan Shen amelanda hapa basi upande wa mtaa. Alikuwa ameenda kwa academy. Sasa jamaa wetu Shao Lang, cheki. Wow, Shao ni wakati anatuonyesha ujuzi wake. Ma student wake Daolong wakakuja. Tarajaba ya tavome gutha guthe. Hebu mchallenge kidogo. Aonekana kabisa kwa upande wa vita kwa fiti. Tuende sasa. Niki.
兄弟，
I'm sorry. Mekuja tu manzeni kujienjoy. Hiyo ndo tunaitaka friendly match. Hiyo ndio friendly match. Wawe. Lakini kumbe Shaozanga kofiti. Wa. Akengete ndonga. Wa. Taroaga hau njuke. Alitoroka. Anaenda ati kuita master. Ukielewa mahali anaenda kuita master Daolong ni mbali kabisa manze. Mbali sana bana. Unaambia tafika saa ngapi? Hiyo ndio Dragon Tea House. Kamanzi kako hapa. Stretching otagiko. Hii manzi utasema ni nini? Ah? Master ndakoranja amba eremetoi. Tuko na master mgeni hapa kwa mtaa na ni muru. Kwa ni mbaya. Oh. Ako hapo manze. Mwenzetu amechapwa vita mbaya. Kiafiu. Ah, tuende sasa. Alright. Ah, Daolong anataka kusikia hivyo. Manake so kia dawera inewe jegen. Rudi kwa kazi. Anataka kusikia hivyo. Manake wanaamini kabisa kuna mtu ambaye ni mkali na vita hapa mtaa kumliko. Check maneno. Safi sana. Tuende kazi. Right. Pale mtaa kila mtu na biashara zake za hapa na pale. Daolong kuchunga. Unaona swati? Mtu anaitest unapita hapo. Safi. Menako. Menako. Lakini kuna kuingia pale. Right. Mwingine chakula zake. Inaitwa Kung Fu Town. Wawe. Kuangusha chakula bana ni tisho. Watu wako fiti. Ambatwa moja mpaka pale chini. Wani mwenzake Daolong. Hapo fiti bana. Tutie gukira. Akambeba beba juju. Wakati wanasukumana, kuna shosho fulani alikuja akawaambia kuna competition. Na kama wanataka unaweza pata pesa mob. Ah, bye motige digirish. Kuna competition, hapana tupa nguvu zenyu hapa. Alright. Kuna competition iko pale. Mnaweza jiunga na ile competition. Mambo yako fiti. Aha. Tuingie pale basi. Atawapatia mahali pa kutulia mpaka competition ianze. Ya yule mama, yule madam akafanya vizuri sana akakataza ile vita. Right. Chonjo sana sasa. Hapo hapo kukatokea kikosi fulani na ambacho basi kilikosi cha wana Russia. Akina manza ambaye anaitwa Yuria. Check maneno. Yuria mwenyewe waliweza kufika hapa na kumbe wamesikia kuna competition na vile vile kuna cargo fulani, document fulani za wana China na ambazo ni za asili sana. Ile document.
Imekubebea siri chungu nzima kuhusu madawa za Kichina, kuhusu manzee madawa za pesa mingi mamilioni za Kichina. Na kumbe sasa kiongozi wa hawa watu wana Russia aliwatuma waweze kuja kuipora. Wakishaipora anataka kuiweka kwa museum yake. Mwanzo alikuwa na museum yake pale kando. Sasa wametumwa hapa na ile wanjaro za kupora ile kago, lazima wahakikishe zile document kuzipora, lazima wahakikishe wameingia kwa competition, kwa mashindano. Let's go. Jamba nako tumfuatafuate. Cheki cheki. Daolong aliweza kufika pale, lakini nao wana Russia wanakuja wakiangalia angalia, na sasa wameshafika mtaa wa kule China. Wajichunge zaidi, wajichunge sana. Angalia vile hawa watu wamejaza kare nyamu kare jogu, Lakini hawana wasiwasi. Alright.
老陈醋啊，来师傅，醋带
Hai, wanauziwa nini sasa? Eno ni do. Hii ni juisi ya saa ngapi? Kare juisi ya oguruki. Jamaa aliamua kurudisha pale. Kwa tarariha. Wanakuaga hivyo. Vichwa mbaya. Wanakuaga watu wachokozi. Wale wana Russia nakwambia. Wanakuaga watu wachokozi kabisa. Lakini walishaamua kuingia ndani, manake lazima waje kujiandikisha kwa ile competition nakwambia. Wakishajiandikisha kwa competition hapo basi watakuwa na nafasi nzuri kabisa ya kufanya uporaji. Cheki cheki. Pale mtaa China, unaona hata tutirehaga ukionyesha manze muscles unamwachilia tu aende. Eni, tiri kindu tutekunyua gũkũ tukiiyaga. Kisi ni wakora nambari 1 watatambua. Cheki cheki. Aha.
谢谢。
Atoini kuletewa kahawa kabla wafike katika ile territory ya Dragon. Safi sana. Huu ndo mtamba unatambulika na Dragon. Ah, kahawa yako ndo hii. Safi, na wanaonekana wafurahi sana. Ala. Sakura ziko njiani.
Здесь будет проводиться по кунг-фу.
Aha. Tumesikia kuna championship tournament the day after tomorrow, na lazima manzee wanachukua machinery. Ha? Na kuna 200,000 bonus. I think hapo itakuwa fiti. Sawa. Na ndio lazima tuweze kujiingiza kwa tournament, tufurahie, tupate pesa. Ai, Chinese Kung Fu bana. Hiyo ni noma bana. Tupate pesa na tupate nafasi ya kuiba ile kago. Alright. Victor akaambiwa, wacha nikumbushe kwanza jamaa wetu pale basi moja anakumbuka vile boss wake alimwambia. Alright. Alikumbuka vile boss wake alimwambia ile manzee, ile historia ya madawa za Kichina ikiwa kwa museum yake, yeye atakuwa fit. Already sasa naweza kutajirika zaidi, lakini lazima nimekuambia kabisa wana Russia wajiingize kwa ile tournament, vita za kufa na kupona, challenge ya mamasta wa martial art. Jamaa nakumbuka tu vile boss wake alishamwambia mwanzo, wakati alikuwa ametulia hapa, alisikia habari. Unaona, the king of medicine imepatikana, basi ile ni document bana ambayo basi haifai kutoka pale kwa wanachina. Ile ni kama utajiri wa wanachina, lakini ni historia tamu sana ile scroll. Lakini unasikia kwamba ikiletwa hapo, gaidi kiongozi wa kina Victor alikuwa ameshaka kamata zile maripoti, na ndo basi alimuita mwenzetu hapa basi akamwonyesha kwamba achukue mashinari wake. Hiyo kitu naitaka kwa museum yangu na ni lazima uniletee. Museum yangu itakuwa fiti ikiwa manzina ile historia ya wana China. Mwanzo itawaletea pesa moba. Lakini jamaa kamwonyesha basi boss wake, I swear on my life, nikirudi hapa kutoka China nitarudi nayo na siwezi nikakufa. Hicho ni kitu ambacho basi alikuwa kitu kwamba ako sure kabisa aweza akakufa. Kwa hivyo akitoka China atarudi na hiyo historia ya wana China ya madawa za Kichina. Sasa nakumbusha akina Victor hayo yote, ndipo basi waje kuelewa kwamba kitu ambacho basi tumekuja kutafuta hapa lazima. Alright.
好师傅，天天爆满。那就好，师傅。
Master ndo anauliza biashara yake jamba tingenere. Biashara yake iko namna gani? Kahe kare niko kamuhura. Ngoja tuone. Wakati walifika hapa, kumbe master alikuja akampata kijana wetu. Aha. Shao Lang ako hapa. Eh? Atene mbara mukurwa. Cheki vile master ako serious. Ameweka sura ya kazi. Aha. Sing, manzi wetu Sing naye aweze shishi aweze akapata vita, akataka vita kwa hoteli yake. Daolong. Sky Yan Shen uko hapa. Jesus. Huyu ni my cousin Shao Long. Ateke. Yaani kumaanisha tuko familia moja. So ya family. Wagwatikire bara. Togete bara. Lakini akamwambia ni vizuri sana. Kitu gani umekuja hapa? Ah, White House iko area hapa karibu bana. Lakini alikuwa amekuja hapa vita. Unaona? Amekuja hapa vita. Sasa akaambiwa acha tufanye hivi. Bado hujawahi badilika. Tulikuwa tukicheza tuko watu wadogo taumairi mawe.
Toka usikuja kuleta upusi kwa biashara yangu.
师傅，谢呀，
Kauka hiki nikoenda. Kako fiti. Wacha mkutane kwa ring. Kwa vita pale. Manzini unaona mamasta wamejaa hapa.
别
Wacha tupatane manze, fair fight pale kwa ring. Safi sana. Na wanarashi wametegea. Alright. Wacha tukutane hapo. Fair fight in the ring. Asante sana kwa mbili ni championship tournament ambao ni kali sana. Hapo inahitajika ukijiandikisha pale ukuwe master ambaye unajielewa kabisa kweli uko fit upande wa vita. Alright.
好好聊聊。
Aha, asante sana. Ni wakati na ambapo basi jamaa wetu aliamua kufanya tizi. Amesikia ndio kuna championship lakini hajainvitiwa pale. Lakini ukaelewa kwamba ukijulikana kwamba wewe ni master hapa upande wa mtaa lazima upokee barua. Mwanzo jamaa wetu kwa jina la Dao Long alichokipara kapata barua fulani, message fulani ya kumwarika pale basi kwa ile championship, na papo hapo ndo alishtuka sana, akaamua kumkuta Master Lee amuulize anaonaje, kana kwamba atatoboa. Akelewa mahali walikuwa wakutane na Master Lee ni pale basi haswa kabisa upande wa milimani, anaenda akikuchapia urako, anaenda akikusakatia urako pale basi kwa barabara. Mambo vipi? Ashalala Dao Long afiti kabisa. Santa, twende twende doka edo jama oka kuja hapa. Safi dekewe acha haraka doka hivi wanaye.
师傅，哎，不要这么叫。
Okay.
不是，
Asante sana, usiniite master, bado hujafika. Okay, Master Lee.
不是，
Ha? Unanikaribisha ni kunywa kachai, lakini akamwonyesha manzee. Itakuwa manzee vita ni za kesho. Unaona kama nitashinda? Kanguire. Ando wale meko na watu wengine wabaya kukuliko. Ulimwengu ukwagi manzeti ni wa mtu mmoja. Ulimwengu ni mkubwa sana kwa mtu mmoja.
怎么打？
Sasa hivyo ni kusema namna gani sitaki kushinda. Akaonyeshwa uwezi shindwa. Hutaki kushindwa na uwezi shindwa kama hujachapana vita. Kwa hivyo ukikaa nyumbani hautashindwa. Ai. Ndagikara muciĩ atia we nutige wana. Nikikaa nyumbani sitashindwa. Kweli nataka kujiingiza kwa ile championship. Sasawa, hao ni wale wenzetu na ambao basi ni akina wenzake Daolong, wakati wanakokuchapia mazoezi wanakuchapia tizi pale namna hii. Waliingia wale wanarashi wachokozi. Ehe. Doka ici ya zaida tarora ati ndio wanaitaka Chinese Kung Fu. Kiramuthekia ngoro ici to bara turakienda Chinese Kung Fu atakiri wira. Ngoja cha kucheka manzo, nafikiri tu kwamba tunaogopa. Jaribu. Jaribu tuone. Hera we. Jaribu nini? Sawa. Makosa. Bebwa juju. Wanarasia wanakuwaga wamejaza jaza manze. Dhoka. Mwana huyu kuja kifua ndo hiyo. Wenzake Daolong walipata moto. Guy. Kiu ni githuri. Kisha kongeshwa chini. Ndathira. Kwenda kumwekelea dondi. Akagonga chini. Nucio amweheria. Tiaguthaka we kĩhĩ gĩkĩ. Yaani mtu mkubwa hivi ndũkĩnyue kahawa kanini. Eh? Kunywa kahawa kidogo. Master. Ayai, coffee. Jesus. Ai, ndũngĩmũhũra rũhĩta rũu. Ĩ nawe. Unafikiri hata uko na bahati. Moja ya kichwa. Nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Are haya. Okay, no tũnyuanĩire kahawa. Mwingine alikuja. Sasa huyu ndiye teacher alisikia kofiti. Hata kama anajitolea kumfunza Daolong Kung Fu, ako fiti. Wawe. Hey. Hata jamaa kasikia master sio mtu wa kuchezewa. Rĩu nĩ gĩkoraka. Twende bado. Haya tatigai tani tume irima. Twende tu. Haya, let's go. Ucio ũraringa mũndũ akaigua ta mũrĩu rĩ. Huo manze sio teacher mzuri. Sawa sawa.
年轻人啊，啊，
Sasa nyinyi watu wawili msikage tu namna hiyo. Ai, ni kikombe yangu ya kahawa. Unafikiri imekaa miaka ngapi? Hii ni kitu ya zamani. Hii ni kitu ya kitambo. Kumbe sasa Daolong ilibidi sasa kutoka nyakati alikotoka kule Shaolin lazima kuchapia mazoezi mbili tatu pale basi mpaka kwa mtafa kwa mdedri ndio sasa aweze kujiunga na yale mashindano ile championship. Chunguza. Rutuni upande wa kando sasa, Kamanzi ndio kanaitwa Lili, kalikuja kuonyesha wenzetu. Hii ni historia ya wana China ya masoja na ma ancestors wetu na ambao walishakufa kitambo na wengine wako uhai. Sasa unacheki sanamu zao zinakuwaga zimetua pale, wale waliweza kutupigania miaka mingi sana iliyopita. Sasa unacheki kutoka ziwekwe hapa ni miaka 2 imepita kama vile unacheki. Sasa watoto wanazungushwa hapo wajiangalilie, wajionee kila kitu. Akakuja mjinga mwingine, exit. Huu ni mlango wa kutoka, lakini kwa sababu ya uchokozi amezoea kuchokoza, anaingilia mlango wa kutokea. Akagongwa, goggles zikaanguka, na ni goggles zenye zinakuwaga zimevunja vunjika.
醉了，
Atĩrĩrĩ, no wanyunĩra Lakini hakuna kitu kama hicho. Eke mudu kitu kidogo kama hii. Mfai manze kumzungusha mwanamke namna hiyo. Tena hii ni exit. Njia ya kuingilia ni ile ingine. Umepitia wrong direction. Ngai mwathani ndũngĩnjĩra ũguo. Ene ojo hii. Unanijua mimi naitwa Bao Shan. Bao Shan kitu gani? Pia dawa na hivi. Okay, basi juu ni kitu kidogo hata tunaweza lipa. Akaambiwa leta 8,000. Ngiri nyanya. 8,000 kitu gani? Lakini kumbe kijana wetu Fen, kijana wetu kwa jina la Fen Shen, Yan Shen alikuja akamshika mkono. Why? Akasikia mkono ni kama stima. Calm down. Ujue vile unasema. Raia walianza kumwonyesha yogaku wewe. Oh. Tondu mutijo wega. Sawa sawa. Ndureke thiĩ njoke na jeshi ya buroti nitakienda ũhoro wa ruci.
那我们走。
Ala. Walienda tu na wakaamua hawa sio watu wa kumaliza vita haraka. Unaona? Hawa sio watu wa kumaliza vita haraka. Kwa hivyo walielewa lazima watarudi. Walielewa lazima watakuja juu wamezoea kuchokoza watu.
肚子有点痛。
Oh, kijana mmoja hapa basi ndo alisema tumbo inamleta juu. Mwanzo wetu Lili akaamua kumpeleka pale kwa bathroom. Aha.
我陪小雪去。
Kijana wetu Shang Lao akaamua kwamba awepeleke watoto kule ndani. Jamaa wetu Yang Shen ataweza kutabatabanga le mtaa uko vipi. Lakini wakati na baba basi wanaendelea pale, basi wanaelekea pale upande wa mtaa, yule chizi kwa jina la Bao Shan alikuja. Bao Shan mchokozi. Jeshi ndagikonda amegira ngwirire wetoe wethera mbara ĩno unafikiri tu kwamba tu ulikuwa unafikiri tuachana na wewe, wewe ndio umejitafutia hii vita. Jeshi ni amburu wawe, lakini wanacheza na moto, wanacheza na nari. Right, tuende moja moja moja, asanta mpaka pale chini. He njamba niramenya ũrĩa ĩreka ĩno oti mũndũ mwega thiĩi ethai macembe rĩu ma wĩra majembe za wĩra. Jamaa kazingirwa, jamaa alizingirwa. Right, hey, makosa, tuende mpaka pale basi upande wa chini. Tarora dai kuhe ũhoro ũkũ ndiendaga wana takwambia kabisa manze misu mtu wa kuchezewa kweli. Aha, walikuja bana wakienda kumwekelea zile masiraha zao. Akakuja master la Daolong akafika. Daolong akafika sasa. Kitu gani kibaya? Right. Moja kali. Salala. Cheki. Vunja meza. Ni yaya riu. Tuhi tutheri. No jeshi mwitaga ya buroti. Moja. Oka ugite mbu ni kũrathi. Ũtarĩ hadafu. Aya, ati sasa ndiye master. Na kuna kamanzi kanaonyesha jamaa wetu Shen, tigana yake, huyu ni mwanashaurini. Right. Anamwonyesha jamaa wetu Yan Shen moja kali Santa Wega. Hapo fiti pale movio Daimonoshi kwenda kumpeleka OC, walisikia gari za polisi. Iyo ni thirikari na no nginya tũrĩhwo angĩkorwo ĩyo nĩ borithi. Twambe tuhake rũkũngũ tũhane ta tũhũrĩtwo tũkaumwo nĩ ngoma. Wacha uone. Hiyo ni gari ya makarao ndio hiyo. Sawa sawa. Ambareke tuyange tĩri. Oi Ngai, oi Ngai. Cheki. Aje tũrĩmĩtwo atĩa? Cheki. Sawa sawa. Jamaa alichukuliwa na makarao, lakini baada ya kupelekwa pale upande wa police station, ni mtu wa kuharibu maneno bana. Ni jamaa wa kuharibu maneno. Mwanzo aliletwa pale ndani, lakini baada ya kuletwa anasema vipi? Vile wazae wake manze mashinari wake wamechapwa, wanahitaji pesa kiasi cha 200,000. Jamaa wetu kwa jina Daolonga walipe, kwa sababu ati yeye ndo alikuja kuanza vita. Lakini ukaona polisi wa hapa wanakuwaga machokopai na very funny, kwa sababu kwa security cameras waliona kila kitu kilichokuwa chaendelea, na baada ya kuona kila kitu na ambacho kilichokuwa chaendelea, haya sasa bado wana sita manzei kumfunga huyu jera.
知道，
Manake basi unacheki Bao Shan amekuwa upande wa magereza kwa muda mrefu kabisa, ni vile tu sasa amekuja akajirudisha, amekuwa kwa magereza kwa muda mrefu zaidi. Ala.
我现在在依法向你询问关于在园区聚众打架一事，你要如实的回答我所提出的任何问题，听清楚了？冯警官，这事真不是我的错呀，就是那秃驴，就是那个秃脑壳，他先动的手。
Alright.
我现在心口窝还疼呢。
Mureciria ndĩraturwo atĩa?
我们错，
Lazima manze mtu angalie vizuri sana. Lakini walionyeshwa kuna security footage ilionyesha vizuri sana kilichotendeka. Wewe ndo ulikuwa wa kwanza kuchokoza. Ũngĩingĩrĩra hata unaingilia mlango wa kutokea kwa nini? Si unaona? Wewe ndo ulikuja manze kudisturb watu.
Mlango ambao unafaa utokee ndo unaingilia. Si ni ukweli?
这就是，你看看，
Ai. Manze kitu gani mnasema? Angalia majamaa wangu vile wamevunjwa. Urashima tiraria na moko riu. Sai manze vile wamekaa, wanabonga na mikono. Acha ujinga bana, ukiambua kitu manze bado unakataa. Mpaka kitu na ambacho basi kamera inaonyesha.
在那这儿，
Unakataa. Lakini alikuja akasema vizuri sana kitu na ambacho basi anahitaji.
兄弟，
Wale watu na ambao basi wamechapwa wanafaa wahesabiwe. Pesa manze kuhesabu, wamevunjwa miguu. Wamechapwa manze meno wengine hawana.
警官，
200,000 zitakuwa fiti. Nikiona inywe. Hata nyinyi wakapata wakiitisha Daolong 200,000 itakuwa fiti, manake basi tunacheki mpaka hao polisi watakulia hapo. Ala, aha.
李算了，
Alisema sasa kitu ambacho anahitaji ule jamaa manze aliyemchapa vita anafaa kuitwa na anafaa ambiwe, kwani marafiki zake wanafaa kupelekwa hosi, wanafaa watibiwe.
你们
Sasa kitu kilichobaki, pesa zote ndo watalipa, chakula zenye watakuwa wakikula, damage yote iko hapo 200,000. Paushan, pesa ndo unaitisha eni ndo menyoro guthondeka hau jamaa akire nginyare na kama atalipa ajui haya mambo hajaisha bara no tukurwanga nake. Okay, polisi sasa ati ni kuzuia, ni kujaribu kurejesha na kuleta amani pale mtaa. Jukwani Paushan amesema kama jamaa wetu Daolong hatalipa zile pesa, vita haijaisha. Basi wacha tumuite tumwambie alipe. Akiitwa tuonekana kwamba already atakubali kulipa. Tuamba kumairima, tunaenda kumleta hapa ndani. Karaha we goni yeno kapo mpaka jamaa wetu aitwe. Akiitwa naye anahojiwa upande wa pili, lakini jamaa wetu Daolong alishtuka sana, manake basi wale polisi ile kesi yao inakuwaga tofauti, inakuwaga very funny.
您不比我
Itakuwaje tu kwamba jamaa anasema ni kazi ya Mungu kusaidia watu, kazi ya Mungu kukomesha magaidi, ndio ni kazi ya Mungu nilifanya.
要
Chukwani ule jamaa angevunjwa bana.
把钱，
Tena yeye ndiye anafaa alipe, na ni kwa sababu alisaidia mtu. Jukwani kama hangelimsaidia angeweza kufa. Aha, akaambua yote ambaye anavunja sheria kulingana na sheria sijui fulani fulani lazima ulipe. Na jamaa ameitisha pesa ngapi? Akaambua 200,000. Hapo ndo alisikia kutokwa na wazimu. 200,000. Imagine umeokoa watu lakini wewe ndo unarudi kulipa. Unasaidia kijana mdogo na ambaye alikuwaga auawe, lakini wewe ndo unafaa kulipa 200,000. Just imagine. Sasa Daolong alishindwa, hawa polisi atasikizana na waje? Atasikizana vipi nao? Kwa sababu ni vichwa mbovu, ni vichwa marenge. Hawa ni watu wabaya, na ndio wanasababisha tu kwamba magaidi na ambao wanashikwa wakitoka magereza wanarudi tena wanaendelea na zile tabia zao. Hawa ndo wanasababisha wakitoka magereza wanajisikia sana wakiwa fiti, na kila jambo lolote na ambalo basi wanasikia kutenda pale mtaa bado watafanya, manake basi wanaelewa kwamba already hata wakibambwa polisi watarudi wawaachilie, hata wakishikwa makarau watarudi waachilie. Sasa jamaa anaenda kusimama na onyeshwa keti, anaenda kusimama, anaambiwa keti.
我顶多
Mbeca muga ni cigana?
好了。
Aha, sawa sawa, ana ti nyingi wanga 250,000.
双方这吧，
Ala, cheki maneno. Sasa jamaa atafanya namna gani? Wataweza kusaini? Nikimarauga. Ehe. Master. Nenda na ciringi igana ria pata boti gewe nugo. Patiwa pesa.
听人
Enda ukaona daktari. Ehe.
懂事
Okay. Yani kabisa kweli mulana ngera toto. Imetosha, toka uende. Okay.
出钱
Na wewe kichwa mbaya, tutakutana tu. Tutakutana tu. Ni ureta uguo. Bado akiwa kwa polisi anataka kumcha. Imagine sasa makarao eti kwamba hiyo ndio kusaidia. Hiyo sasa ati ndio kuokoa. Manzi. Lakini Daolong kijana wetu baada ya kutokea pale basi ni master alirudi pale akiwa na huzuni sana, fikra mingi na nasikia akili zikuwaka moto. Akamua sasa hajawahi kuwa akikunywa wine, leo ataikunywa. Waliokuwa wamemheshimu sana already sasa unachiki kitu kwamba kweli walishakuwa wamemtegea tegea hapa Daolong. Akaamua kujiweka sasa, Nyamundra amemeria kumemeria, hakuna vile sasa leo hii sikunywi kahawa, lakini hawa hawajawahi kumwona kunywa pombe. Mothe niguo ndirambia riu ndiratindikana nayo na ni mwaruga njega ĩno, lakini akuonyeshwa hata ni mingi keguonie tagwikira tarĩ guthima ũrathima. Usiweke kana kwamba unapima. Sai jamaa ako na mawazo mingi, ako na stress, lakini ukacheki kwamba ilikuwaga manze the day after tomorrow itakuwa ni championship, na iko kwamba unajiweka namna hii manze, utafaulu namna gani?
能培训
Ani utafaulu namna gani? Ala.
Na unajiunga kwa championship. Katoe kile. Hakuna kujali. Alright. Lakini usijarishwe na yale maneno. Kama ule jamaa manzame mtisha manzana ametoa chapa pale kwa polisi. Ni mwingine alileta tu. Yamwekere nyingi. Already wameshapika mingi imejajaa pale ndani kwa maskan. Kwa hivyo walimuonyesha Daolong wajiweke tu. Ihoria nyamu. Tia guthaka we. Jaza kitu. Santa sana. Grasi ndizo hizo. Ashalala. Makosa sana. Ihoria tu. Mpaka nikwe mrevi kabisa. Jaza kabisa mpaka nikwe mrevi zaidi. Nagora atiriri. Ongera kuongerera. Hawa watu wamenikosea. 200,000 kutoa pale basi akagonga chini. 200,000 hapo basi chapa mingi aligonga chini namna hiyo. Safi kabisa. Hebu shuhudia pale basi upande rutu na upande wa kando, wale wana Russia ni wakati wanaingia. Nilishakwambia kweli competition ilikuwaga ianze na ni lazima wajiandikishe, lakini kitambo sana kabla wakaje kuja kuandikwa, unachapa raundi ukionyeshwa hapa basi ndio press ya Dragon Dynasty miaka 1400 imekaa namna hii. Yaani kuna kajamaa kanaenda kakitafsiri pale basi kama una Chinese kanaenda kakuonyesha hapa basi vile huwa kumekaa. Yaani press zote na ambazo unaona zimeundaundwa hapa zimekaa muda mrefu sana. Yaani kweli muda wa miaka mingi zaidi. Wala la. Lakini ukaelewa kabisa wale wana Russia kilichowaleta hapa basi haikuwaga ile competition ya vita. Haikuwa gari mashindano ya vita. Bali na kuwa kuna bonus ya chapa mingi zaidi. Walisema kwamba itakuwa manzili ni kama fun, ni kama kujifurahisha. Lakini awashinde na wachukue waibe zile document ambazo ziliwaleta hapa kupora. Safi kabisa, walikaribishwa maridadi sana. Waneno tungekia. Unaona vile imekaa? Hata hii tunaweza pora. Hawa ni mashetani nilishakwambia. Hawa ni wakora. Cheki cheki. Jongea sana kule upande wa mbele. Na ukaona best brother mpenzi vile wamejaza gade. Alright. Waliingia ndani, wanataka kuelewa press na territory ambayo ilikuwa asili kabisa. Mara ambapo basi ile document ilikuwa ile historia ya Kichina ilikuwa inafichwa. Cheki maneno. Walidunda dunda kule ndani kabisa bila wasiwasi. Hawa nilishakwambia ni machizi. Bosi wao ndo anakuwaga na museum ingine kali sana kule Russia na ndio lazima waweze kupora. Wakaona handoti yange au akireka kuvurika abana. Tukishafika hapo tunangoa. Aha, msijari. Tukishafika hapo basi tunangoa. Mbora tujiandikishe kama ma fighters, ma master wa martial art. Cheki maneno. Kimwana. Ala, unaelewa Mungu anatuoche sana. Ndio huyo. Okadekewe. Abore kawa. Nilikwambia kabisa ukae ukiwa fiti. Muwezi kujua mahali ambapo basi inatokea rehe. Guy. Karibu. Kalishanga. Umekaa namna gani? Akamwambia ndio. Basi tunaweza enda nikubaia kahawa. Lakini unaona enda kuna tea shop pale katika press ambayo inatambulikana kwa jina la Dragon. Taba ogu kwa zona shire maguru baraturata. Keri bogeke no kahiwa. Aenda kimgonga kama punda. Unaharakisha twende. Safi sana. Alright. Angelikuja Master Lee amfunze mawili matatu manze kabla ile competition ya championship ije kwanza anza. Alright. Watoi nao ni wakati wanaleta letwa kule ndani kama vile wacheki. Ndani kwa ndani kabisa. Aha.
小朋友们跟上啊，马上就到了。孩子们，你们看那边。
Alright. Maridadi sana kama vile wacheki kule ni milimani. Ukishaona milimani hapo unaelewa kwamba mzee wa kazi Daolong ako fiti bana kuchapia urako. Kumbe watoto waliletwa na hapa manzano unaonyeshwa be very careful, watch your steps, kwa sababu hiyo ni kioo. Ah, hiyo ni kioo. Unaweza gonga chini na imagine vile iko mbali. Cheki, iko mbali kabisa, lakini ilikuwa wale watoto wa Kichina lazima waje kufikishwa hapa wafurahishwe kidogo tu. Na kwambia ukigonga chini hauwezi ukabaki, ni mbali sana. Wawe tutoi tunaonyesha urako, tunaonyesha tizi mawili matatu. Wana kuambia ni watoto na ambao sio waoga. Juu mbali kabisa kweli. Mamasta wetu walishawaleta waweze kuongeza ujuzi wa vita. Wawe, unaona hata? Unaonaje? Tuende. Ehe. Excellent. Lakini ilifika muda na wakati ambapo basi mamasta wenyewe akina Ayan Shen, akina Daolong vile vile waweze kuonyesha ujuzi wao wa kivita. Walipelekwa press ambao ni maridadi, press ambao haina wasiwasi. Cheki cheki tu, tuende tena. Ai, We kuna kamtoto karisema ndakwira ũrugarĩ ũrĩa ndĩraigua Ngai mwathani ndaga kũringĩka no Ngai.
这才了。
Ala, lakini akaambiwa hata dakika 3 hazijaisha. Umeshaanza kusikia joto na unataka kuwa master.
不是
3 minutes hazijaisha.
啊，
Lazima practice namna hii kama muda wa miaka 3 kama sisi.
少林
Wacha tuone kazini yetu anaitwa Shaolong. Tuone kabisa atatuonyesha, yani Yan Shen atatuonyesha Shaolin Martial Art, ujuzi wa Kishaolin Temple.
什么？
Tuone kabisa mambo namna gani. Cheki. Jamaa nakwambia kofiti. Lakini kumbe kijana wetu Daolong ukapata vile alishakuwa ameanza kunywa pombe, mambo yamekuwa ni mabaya kwake. Anaweza tupa mbao sana ikifika muda na wakati wa kuonyesha ujuzi wake. Ama kweli pale kwa ile championship. Cheki maneno. Right. Chonjo kabisa. Wei, afiti zaidi. Manze, maridadi sana. Ala. Asante wega. Pole pole basi. Watoto wanafurahi. Hapo viti. Nani wa mwingine? Sasa. Mr. Long amka. Agoikara uthamburi. Amka sasa tuonyeshe. Lakini ukaelewa Mr. Long naye ni mtu ambaye kati ya watu ambao wanapoteza hope manze, matumaini katika dunia hii. Na kuona vile alijiweka kanywaji, hata kama ni mwana Shaolin ako fiti, lakini anaonekana manze ujuzi wake anaenda slow zaidi. Watoto wanaufurahia, lakini jamaa mwenzake ambaye anaitwa Yan Shen waliokuwa wamefunzwa vita pamoja kule Shaolin Temple alicheki na kuona kabisa mzae ni kana kwamba amejisahau. Huyu hajielewi hata kidogo. Ine agere muguruki. Sasa ni kitu gani umefanya? One mbara ya muhirigo ũrĩkũ? Hapo sawa. Hapo Master Long, hapo fiti.
两位老师休息。
Okay.
你们要是不想练呢，今天就给你。
Alright. Okay, waliambiwa kabisa wacha mamasta wenyu sasa wapumzike. Leo hii kidogo tu, practice itakuwa ni kesho. Asante zaidi.
喝点水。
Aha.
你最近吧？
Okay. Kunywa kidogo tu maji.
都啊，
Aha. Practice every day wanaonyeshwa. Lakini wewe vile sasa mimi kitu gani unafikiria?
最近
Unafikiria mambo ya Shaolin ama ule jamaa ambaye alikutisha pale na pesa zenye ulitoa? Sahau. Sahau kabisa bana. Utanichapa namna gani pale kwa uwanja ukiwa namna hii? Angalia mikono yako. Tarora, mikono kabisa ukiangalia kwa umbali kabisa kweli unaelewa haina nguvu. Alright. Master naye ni mtu wa kuokota. Sasa yale ni majani ya kupika kahawa. Alright.
呀，
Kahawa ndakora kagirite kwagira. Magacoka wamemwaga mwaga hapa upande wa chini. Angalia, uranyona tena kibuti kiu. Ingine kabuti imekaa skirt hapo fiti. Atiriri. Tulikuwa tumeongea vipi? Competition iko karibu. Unafikiriaje kunihusu? Wembara kota ya gukihurwo ingi. Ukikutana hao wana Russia ni uguona mwaki.
你一定
Kwanza kauga kuhi ile vita utachapwa.
吗？
Why? No, wahota gutobora. Remember, usishindwe, tumia akili zako. Sawa.
老师啊，我问一下，您怎么每次来都是云里来雾里去？
Kwa nini manzo unatokea pale una disappear? Kawa na we.
得住
Ala, acha ujinga. Stori zangu. Hebu onja, igua sukari. Igua sukari. Nice tea, lakini alimdanganya. Anamwonyesha badala ya kupika hii unafaa unatafuna. Ukogea akili kimutwe giki. Hii badala upike unatafuna. Oho, nikuhingisha eh. Right. Santa wega basi kachonjo kafiti, manake competition ndo hiyo inaenda kuanzaanza. Ashalala, ukipata mziki wa Kichina namna hiyo unaelewa ni nyakati ambapo basi tunatayarisha nini, mambo ya mamasta wa kupika tea wa kahawa na mambo ya mamasta wa mashwata. Alright. Lakini kwanza tunaanzia na nini?
首届
Hapa ni territory ya Dragon Springs. Ala.
武术与
Kung Fu Masters wako wapi? Na vile vile watu wapikaji wa kahawa nambari moja kina manzi kwa jina la Shishi. Watu na cheki wamepanga raini pale, hatimaye na majaji wako standby pale zaidi upande wa kando. Wale wana Tea Masters wako tayari. Tunaona pale basi kila mtu wako na kikombe yake. Asante. Na majaji bado wako na vikombe pale. Warembo wa kupika kahawa. Santa sana walikaribishwa kina Shishi. Aha.
我们进行的是斗茶大赛。
有请我们台下的各
Part ya kwanza Tea Masters. Ile next part itakuwa basi ni ya wale wana Kung Fu Masters. Tuone kabisa. Alright. Kung Fu Masters Championship of the Year. Alright. Santa sana wale wana Tea Masters, wale maticha wa kupika kahawa. Ono wanatangulia pale basi, nao majaji wako tayari waweze kutufahamisha kabisa ni nani na ambaye atakuwa fiti, nani atakayenyakua nafasi ya kwanza kati ya wale wapikaji wa kahawa maridadi zaidi. Cheki maneno. Aha, pole pole tu.
Namna hii. Shishi pamoja na dadake. Ehe, safi kabisa. Wameungana wawili. Wengine kila mtu ako kivyake, kuna wana Japan, kuna wana China, manake basi nilitu kwamba ni competition, watoka kila pahali. Right. Kahawa sasa ndo hiyo, maridadi sana. Alafu we asante rangi, unaona bana, wakiweka yale majani rangi inajitokeza. Alright. Kisha naonelea kabisa yale majani ya kahawa yalikuwaga natoka katika press yake kijana wetu kwa jina la Daolong. Aha, majaji wako tayari. Aha. Sasa ni kureta. Jaji akionja asikie bana, kahawa yako ni kali sio tamu. Best tena kuambia kabisa una bahati. Haya, walianza kureta mara moja. Unareta na unareta na jina. Ha! Cheki. Akuda. Aha. Sawa sawa. Wonderful performance. Now itakuwa ni Kung Fu Master Championship Competition of the Year. Tuone kabisa nani atakayenyakua ushindi leo hii. Manake basi mambo tunapeleka narua narua. Faster faster. Competition officially sasa inaanza. Maridadi. Santa Wega. Wenzetu wametegea pale, raia wa shangilia. Na raia wa China wanakuwaga funny. Utaona kama mwanarasia anashinda hawezi shangilia. Cheki. Hutia. Sawa, huo ni mwanarasia. Mwenzake Victor. Aya, naona ngoma. Tuende. Alafu icio vangi we nacio iguthira o riu. Oka. Kuja fiti. Hizo zitaisha tu sai. Moja ngumi ya mdomo. Gai chini. Andingiukira ringi. Kengere ikaria. Ukisikia kengere vita inaisha. Aha. One touch. Wana anaitwa Yan Shen. Safi kabisa. Na ticha fulani kihara fulani kubwa sana pale. Wanashindana na cheki jamaa wetu Yan Shen, kijana mdogo mwana Shaolin ambaye tulimtupa kwa akademi ya kikamfu ya kule upande wa Shaolin Temple. Santa sana. Alikoshinda vita tatu pale upande wa Shaolin na akaonyesha utulivu wake na heshima zake. Twende wera maridadi. Oho. Sawa sawa, Kenyambe nguhoere. Tondu kiu kihara giaku gikuma mwaki. Saitu kuja fiti maridadi. Aha. Nduke wega. Nduke wega. Ai. Pato moja mpaka pale basi upande wa nyuma. Kisha tena ala tuende. Wewe. Wewe. Aha. Niki. Mbona manzuna zuba. Tuende kazi. Right. Patwa. Waigua atia? Umesikiaje hapo? Ala. Umesikia vipi hapo? Ah, kengele ikalia. Maridadi sana. Wei. Safi sana kuondoka ondoka namna hiyo. Kuondoka ondoka style hiyo. Ehe. Alikuja mwingine. No kaya andũ nao nĩmaciarirwo kwaria maĩ. Onake no kĩ ũrauga we. Ũraciria gwitũ kwĩ mũndũ ũthakaga na niĩ we. Ine. Haya, wĩ kĩara. Mwana ũyũ. Nacheki vile jamaa ameishaisha. Right. Alishikwa mara moja. Hata sita kugonga, anambeba juju. Walala. Anambeba pale basi upande wa juju. Kisha baada ya kumbeba beba tu namna hiyo anamgongesha chini. Kengele inalia. Just one move. Safi. Kengele ndio hiyo. Maridadi. Mwingine nani yule mwana Russia na kamzai kengine pale kamasta. Orero hau. Ndono raringa ndo imwe tu. Moja tu. Mimi nitapata kana kwamba utanitwanga ile moja. Walala. Cheki. Mzai alichukua position lakini ajichunge sana. Wewe. Ayai. Aha. Ala. Alright. Wana Russia manze timing ambao wanakufanyia. Nilishakwambia wako na haja washinde wachukue pesa na waende kupora. Ile historia document ambayo imekupea historia ya madawa na utajiri wa wana China. Mzai aligonga gongwa alafu akasukumwa bana karibu kuvunjwa mkono mpaka ni uguo ndugu ni uguo gengere. Mwana Russia akashinda vita ya pili. Hapo fiti. Hakuna mtu mwenye anashangilia, wanamtukana tu. Eria wana hau. Hao wana China. Huyu anaitwa kijana wetu Yan Shen. Safi kabisa. Na ticha mwingine sasa tuone mambo vipi. Wei, tuende kazi. Right. Oka. Mantis technique. Walala. Inaitwa Mantis Fist. Mzae anakutumilia pale, lakini ukaja kuelewa kuwezana na staili za Kishaurin. Hatua moja kuwezana na staili za Kishaurin, yo bado ni hadithi, yo bado ni noma. Right. Woi, ngai. Nongo kira tiga. We. Kengele.
Mzae alisarenda. Hapo nakwambia kuna mchezo. Alisarenda. Wewe sawa. Uko fiti. Okay. Sawa sawa, wonderful. Cheki boot. Cheki njumu imevaliwa pale basi gumboot. Hey. Oyo uri. Onengo tofora nake. Safi sana. Master wa Kichina na master wa Kirashia. Vipi maneno? Aha. Mondo. Cheki. Cheki kujijaza. Oka. Kuja fiti. Right. Moja kali lakini nakwambia kifua nyingine. Kiatu ndo inajichora hapo. Uko rigi. Hauna ngushoka rigi. Hapo nitarudi tena kweli. Right. Doke. Kwani umechoka? Shafist ndo yo. Ashalalai. Nikikiure kawe. Alifinywa mpaka kengele ikapigwa. Kengele ikaria. Ameonekana atauawa. Tuhure kengele. Hiyo. Ndo hiyo. Chini. Hey. Why? Jamba ndakwira atiriri. Ako na nguvu kiasi ngine hujawaiona. Haya. Twende kazi sasa. Ni teacher ambaye anaitwa Daolong pamoja na mwenzake pale. Cheki maneno. Alright. Oka. Kamzai kamasta ka kitambo, lakini uchunge sana hapa manze, kuna wakanari. Hapa kuna waka moto. Twende sasa. Right. Safi kabisa. Cheki cheki. Ashalala. La. Twende tena. Manze. Ai ai ai. Wewe. Hey. Moto. Jaribu tena lakini ujichunge sana. Jamaa alikuja mbio mbio. Alikuja mbio mbio. Salala. Right. Para upande wa juu. Lakini pelekana master wetu. Pelekana na master wetu. Narua narua faster faster. Kwenda kumpiga fist. Hapo sasa kwa shingo. Ona rukatare ende wageuka muno. Uraitendaga. Umekuja sana vile mimi huwa staki manze. Gongwa moja kengele. Huyo ni mwenzake Daolong. Hey, wae. Kayuma mbara yake ya view. Kama vile amejisikia pale, uko sawa master. Uko fiti kweli. Right, Daolong. Yan Shen aliletewa ule chizi mwana Russia. Daba wahetokewe. Ujuzi ni ukufahamisha unategemea. Nguvu sio kila kitu. Ujuzi unategemea. Right. Safi kabisa. Yan Shen. Ayai, ndakumenya we. Kwanza nitakuvunja miguu vizuri sana. Wewe, mimi sio mtu wa kushindwa haraka. Modo. Right. Akainuliwa mpaka pale chini. Lakini Yan Shen kijana wetu mdogo huyu bado ako sawa. One maguru maya maya yenye unajiweka nayo balance. Hapo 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 utainamisha. Salala. Jamali pato moja. Ngai. Aha ari. Anongokera. Lakini akaamka. Moja kali. Vile unachapwa manzee, amuka sasa tukutambue. Hapo fiti master Yan Shen. Sawa. Okamwana ũyũ. Ehe. Ũrathondeka ndĩ mũkĩgu. Ai mwathani ona harĩa tũtegũkaga mbara. Hii imekuwa kali. Safi kabisa. Alright. Sasa tuone itakuwaje, manake inaweza kakaribia vita za semi-finali. Aha, semi-finali manzi. Nusu finali ukipenda. Walikuja, huo ni mwana Russia. Mwenzake Victor pale basi na Master Daolong. Vipi vipi? Master Daolong na yule sasa guide mwana Russia. Nilishakwambia kabisa wanahitaji washinde vita na watoke na mali ya wana China. Waweze kupora mali ya wana Chinese. Ashalala. Jamali simama fiti zaidi ni pale kando kama vile wacheki. Aha. Mundo. Gonga kengere, vita na ianze. Daolong, Master lazima ujikaze. Wa kai baba. Ayai. Oh. Kare gutumenyera. Eh? Kwani kuzoea wana China vipi? Maridadi sana. Alijipanga panga pale. Alright. Akuje tena. Akuje tena. Oka. Kuja tena. Right. Wawae. Harakishwa harakishwa. Okay. Sawa sawa. La. Bana harakisha master Daolong. Usipoharakisha hapa manzi nakuambia wale wana Russia wamejaza jaza vibaya. Oho. Kushika mikono upande wa chini. Aha. Master sasa umezoea kuvunja watu mikono. Umezoea kuvunja watu mikono nginya korumani. Mimi naweza hata kukuma. Ashalala. Oka. Right. Master aliamua kumuinua juju. Hata kama wako na nguvu, aliamua tamuinua juju. Upande wa chini. Ni atia we. Eh? Namna gani we? Hapo fiti. Sawa. Ehera. Oh, ndoruranoga.
Bado hujachoka bana. Utaelewa hapa ni China besti. Hapa gai mwathani igwaruo. Githuriko hiyo hali. Hapa tige ndute shati we. Nĩkĩ we? Hey. Oh, ni shati urenda ndute. Ndo hii yangu sio wati ngumu sana. Kama unafikiri tu kwamba namna gani, yangu sio ngumu kutoa. Sawa. Umetoa shati, gutha. Gonga hapa. Gonga tena. Gonga. Na wewe. Gonga tena. Ashalala. Tuguthane rorathira athire tene ni tene. Sawa, gonga tena besti. Aha. Nduguthe. Konogire. Umechoka vipi? Pigwa fist. Hiyo sasa ndo ilimmaliza. Guy alichapwa fist. Ile ndo ilimwelekeza kwa kifo sasa. Wa au ingeshoka ringi. Na master bado taulonga na cheki kamrembo kanamwonyesha hapo fiti. Dukire. Amka. Get up. Kengele. Asanti sana. Ikabaki sasa vita ya fainali hapo. Hapo bado wana China wamesema tumeshinda kweli. Ana Russia sio kitu. Sasa ilifika ni vita za fainali. Mundu ndaikwirire sawa we. Kirimu giki. Nilishakwambia vita ni ya fainali na ambayo imetayarishwa pale tuone. Jamaa wetu Yan Shen pamoja na Dao Long. Elewa kabisa wameshakuwa ma student wawili pamoja katika pale beshi upande wa Shaolin Temple. Ala, alingengia namna gani? Rohi basi amekuvalia marodhi za Kishaolin. Fiti kabisa. Leo hii ameamua kama ni vita za fainali anakuvalia nguo za Kishaolin. Elewa walikuwa kama disciples wa Kishaolin pamoja, Yan Shen pamoja na Dao Long. Alright. Kule bado katika kijiji cha Fengshan, cheki maneno, jamali kuingilia maridadi sana. Na elewa wamekaa mabrothers wawili maisha yote kutoka utotoni, wameishi kwa kama mandugu wawili, na kama ni vita za fainali itakuwaje? Kuna vile jamaa ameweka sura ya kazi yakora adhime sasa, au ni wanashaurini wawili na ni wana China. Kwa hivyo hata kama pesa zitashindaniwa zitabaki hapa basi upande wa China. Zaidi ya 400,000 zitabaki pale basi upande wa China. Na kuona jamaa kuna pesa ambazo walilipa akaenda hasara, zilikuwa za kazi yake. Unacheki kijana wetu Yan Shen naye anajua habari kama hizo. Kwa hivyo hata kama anachapana naye anaelewa ni kama brother yake mkubwa ambaye anachapana chapana naye pale bishi upande wa uwanjani. Na ndio ulisikia alishamuuliza kwamba kama vile manzo uko very weak, utanishinda namna gani? Utachapana na mimi vita namna gani? Ashalala. Cheki cheki. Wa. Asanti sana. Maridadi kabisa. Rudishwa pale basi upande wa Rivers na kuambia. Wana Russia nao wameshashindwa, wanajitayarisha vile watakapoweza kutenda waweze kupora ile manze kago ya wana China. Chapo fist. Maskini wa Mungu. Salala. Wa, lakini bado jamaa ko sawa, bado wamesimama fiti. Ehe, hawa ni wana monk wawili, wana Shaolin wawili. Right. Harakisha harakisha bana pale Dao Long. Wewe spidi nyingine kakali. Mudu mudu. Aha. Kisha tuende sasa. Ehe, angalia mikono yako. Angalia mikono yako. Tuende tena. Wewe cheki maneno moja moja. Hawa nakuambia vita wamejifunza pamoja. One touch, one touch, kila moja akifua. Ayai. Raia walishindwa. Ino bara nĩ ĩrĩthira. Vita itaisha leo kweli? Master Daolong alikumbuka alivyokuwa anamfunza funza mawili matatu walikokuwa wadogo pale basi upande wa Shaolin Temple, kuna vile alikuwaga anamfunza funza mawili matatu mzee wa kazi pale basi Yan Shen. Alright. Na ilikuwa tu kwamba wakipewa punishment hakuna chakula. Kijana wetu anapora mamkuri. Wanakula pamoja. Nyita. Hapo tunakula pamoja. Safi eh? Walikuwa wamependana tu. Hata wewe kula. Safi. Wakifanya tizi walikuwa wanakuchapia urako. Alright. Wakiwa kitu kimoja, wakiwa kama mabrothers. Ashalala. Na walikuwa naamini one day one time lazima watakuwa wakiangaliliwa pale na watu. Watu watakuwa wakijiangalilia vita zao. Mwanzo watakuwa mamasta. Baada ya miaka kusonga watakuwa mamasta. Hicho ni kitu wote wawili wanakumbuka. Safi. Na kila mmoja ameshachukua position, wamejipanga kuchapana mwenzake vikali na kuambia Allah, wait, Daolong alifurahi tu. Safi sana. Right. Tuende sasa. Maridadi kabisa. Jamaa kuruka pale upande wa juu. Kisha aha, fist ndio hiyo. Akashikwa mkono, bado inakuja. Moja ya kifua. Moja ya kifua. Ndahotu.
Nikioleka. Yan Shen alimuinua mkono akamwonyesha umeshinda. Na sasa zile chapaa 400,000 zitakuwa zake kulingana vile anaonekana. Na lazima unaelewa tu kwamba tunategea dakika 2:10 namna hiyo, alafu tutangaziwe mshindi. Hata kama tumejionea pale, unaelewa ni sheria za pale basi mauwanjani. Cheki cheki, heshima bana kwa wale mandugu wawili.
本次茶王大赛的冠军是
The champion of the team masters anaitwa nani? Ako pale Shishi. Santa sana. Right. 1 million amepewa. Anaitwa Shishi. 1 million. Asante sana. Maridadi. Aya, champion wa Kung Fu Championship Masters ako pale, anaitwa pale Daolong. Fu Daolong. Right. Ako hapo basi kiheshima kabisa. Cheki. Alienda kusimama simama. Wanarasha nao wametegea tu. Aha. Anapewa pesa ngapi? 200,000. Maridadi kabisa. Shishi alifurahi tu. Alifurahi kabisa. Aha. Amepewa 100,000. Jamaa akapewa 200,000. Alright. Shofi kabisa. Na wako fiti wakiwa wawili. Manake basi kahawa huwa inatengenezwa na huyu jamaa. Manzi wetu naye anapika. Cheki cheki. Wakati alienda kutokezea pale kando, alichukua makale ka master kwa jina la Master Lee.
哎，大龙，哈，恭喜你啊！
Hey, Daolong.
你果然赢了。
Congratulations, umeshinda eh?
是，记住了啊，一山还有一山高。
Alright. Kabisa.
问了，老师。哎呀，还叫我老师？
Bado unaniita Master Lee. Badala uniite teacher.
那边
Tarana kuria. Kuangalia, kuangalia Master ameenda. Master.
师傅，
Master ameenda bana. Alimchapia magoti, anamuinamia. Hiyo ni kumwonyesha ishara na heshima. Hicho ni kitu ambacho basi jambo nambaro walishafunzwa pale basi upande wa Shaolin Temple. Angalia sasa section upande wa pili. Wana China ni kusherekea ushindi wake jamaa wetu Daolong pamoja na msichana wetu. Master moja alitokea akasema vipi? Ala.
热烈祝贺龙泉公社成为功夫小镇。
Wasikiza? Dragon Town imekuja manze kwa Kung Fu Town. Ala, kwa sababu namna gani? Daolong ameshatuonyesha kwamba imekuwa Kung Fu Town. Na vile vile kuna mengi na ambayo tunatarajia. Mwanzo unacheki hasara yake yote ambayo alishakuwa ameenda pale, amesharudisha chapa. Sasa unacheki ilikuwaga ni mziki na wafurahie. Na kumbe saa hizo hizo ndio wakati na ambapo basi kikosi cha wana Russia kina Victor walikuwa wanapanga plani zao za kwenda kuibaiba mali ya wana China. Na wakishaiba ile document ambayo imekubebea historia za dawa, utengenezaji wa dawa za Kichina, awapeleke pale basi kwa museum yake kiongozi wa wana Russia magaidi. Hapo basi wana China watakuwa taabani. Mwanzo nyakati ni za mausiku usiku, brother mpenzi mtazamaji, wana Russia ndo hao mahali na ambapo basi walisha kuja kugundua presi ambayo wale wana China walikuwa wanahifadhi mali yao ilikuwa sombali kabisa. Bila shaka ni mahali kama hapa. Sasa ni tung'oe mlango ama tupitie pale upande wa juu, na ikiwa kwamba kuna walinzi ama kweli masoja hapa, basi wana China wako wanatarajia kwamba wanaweza ibiwa kitu kama hicho. This time hawa wanaelewa kwamba ni kuja tu kama tumepita. Right. Nyamuhimu enoliko. Haraka cheki cheki. Tabataba kule ndani kabisa. Ile kago basi lazima waweze kuipora. Hakuna mtu yote ambaye basi angeweza kuwaona. Mwanzo walishaingia ndani kabisa. Oh my God. Tabu gani? Fiti kabisa. Rugama. Simama hapo. Kakufuri nengo haire horo. Gaka tunakuaga na master key. Palipopote wanahitaji kufungua wanakuaga na master key. Cheki maneno. Ashalala. Mundu ratuona. Tufungue haraka haraka tutoe faster faster. Kisha alright. Fiti sana, maridadi kweli kweli. Dadeni kuingia ndani kwa ndani kabisa bila wasiwasi. Aha, fiti zaidi. Waringia ndani wakaletu kwamba ni kujifungia. Kisha waanze kusakanya. Zile document, yale maandishi ya kihistoria, historia wana China besti. Cheki cheki, harakisha harakisha. Aishia. Angalia kwa tudroa tuote. Hapa ndo walielewa kwamba walishaona kwa TV. Alikadhalika ile kago ikifichwa area hii. Right. Kipindi cha Lala Salama, The Kung Fu Town, title la sinema. Cheki, waliamua kwa ndio hii. Ngoshira nyamu niyo eno. Angalieni kufungua sana na onyesho, be careful. Kwa sababu ukitoa sauti tutasikika. Ile scroll ndio hii.
Ah, niyo no, that's it. Cheki. Faster faster akatoa bag, lakini uchunge sana kana kwamba kunaweza kuona mawatchman pale beshte na kuambia hamna bahati. Tuchukua rudi sasa na kuondoka asubuhi na mapema, polisi wakaitwa. No, ulishaona polisi hapa vile wanafanya kazi. Atuirwa thaa cigana? Ulijua saa ngapi ile scroll imerost? Akasema asubuhi akifagia jukwana naipataga hapo kila wakati. Lakini kumbe manzi wetu dadake Shishi wakati ana serve makastoma alikuja kasikia mwanarasia fulani akipigia boss wake simu akimwonyesha boss, mishoni zetu ziko complete, na kama tulivyojadiliana tukifika hapo Russia usitugeuke, mishoni ziko complete, kesho tunaenda, kesho lazima utuone hapo. Kumbe naye sistake Shishi alisikia yote.
Мы выдвинемся. Я надеюсь, и вы помните свои обязательства.
Rora, angalia pale kwa dirisha, inaonekana kabisa kuna mtu ambaye anashuhudia, anaelewa kabisa tumeikwisha pora ile scroll. Oh my God, sasa ni kuondoka, hata tutaenda kesho, turathi o riu o riu. Okay, manzi wetu pale basi Shishi, sister, nakwambia wale wana Russia nimesikia wakisema wameiba ile scroll yetu, na sasa hiyo ni kitu cha dhamana ya milioni za pesa. Okay, sawa sawa, ile ni record yetu na kila kitu. Sasa enda ita Daolong na mimi niita wanapolisi, lazima tuondoke sasa. Wanarasia wakati ambapo basi wanaondoka kina Julia walisikia manzana kuangalia pale kwa side mirror, wakaona ni kana kwamba wanafuata fuatwa. Kipindi cha Rala Salama, wantorarumiriro, kuna watu namba wanatufuata. Ala, sawa sawa, shika vizuri, hold tight. Mwanzo ile gari manzai style ambayo basi inapelekwa, style ambayo basi inaendeshwa pale ni ingine kali. Tambo meherere, utawatorokea namna gani? Manake tunaamini gari yetu iko na spidi, weka ile spidi ya mwisho. Daolong naye kumwacha ilikuwa gatuni noma, kumwacha ilikuwa gadiambo manze. Mwanzo amewafuata pale nyuma na ameshaamua hakuna mahali popote ambapo basi mnaelekea. Chiki maneno leta reta dinga na kwambia spidi ingine kali, spidi ingine noma. Ashalala manze, tabu gani hii? Hakuna mahali popote ambapo basi wanapeleka ile scroll ya wana China beshte. Hakuna mahali popote ambapo basi wanakwenda na ile scroll ya wana Chinese. Hicho ni kitu ambacho kweli Daolong alishakuwa ameamini. Nengwelile wenyitirire. Polisi si wameitwa, kwani wako wapi? Polisi hapa wakujagi haraka. Polisi hapa, makara wa hapa kuwapata haraka ni noma. Ashalalai cheki. Leta reta dinga na kwambia ni speed ingine noma, speed ingine kali, kuvuka milima na mabonde, barabara iko fiti pale. Ala, faster Yuria. Aha, harakisha, piga kona. Aha, naona kule magera kuna kona hapo, tutie kumakawe. Hakuna mahali popote wanaenda, hata kama kweli kuna kona, hakuna section na mahali popote wanapoelekea. Safi, wakifika mbele tutakuwa pamoja. Guy, ndio hiyo kufunga breki gwechira rune twakinya. Wakishafika pale wanaamini kwamba watakuja kuchukua motorboat fulani waitumie kuhepa. Ashalala, watachukua boat fulani waitumie tumie pale zaidi kuhepa. Asio, stop there. Unaambia nani manzia stop? Hapa nakuambia ni kubaya. Unaambia nani asimame? Ebu cheki. Hawa kusimama manze sio rahisi. Sio leo hii. Cheki maneno na mabag zao. Taingiranga botini haraka haraka. Walela. Ingia haraka kwa bot. Hapana. Walisema hapana. Toigire. Hapana. Aha. Ebu nidunge. Taba uthece haha namba ndigo. Ndimahe dawa. Ukinidunga mtaenda munigoje pale mbele. Hicho ndo kitu ambacho basi waliamini. Wataenda wamgoje pale mbele. Taumawe digirino toka Kamanzi baada kudungwa pale kwa jina la Yuria aribaki mashina le wenzake ategwathi atia wana China unaelewa kuaga watu wabaya kwenda kuuliza keke manze huyo alipigwa daga Yan Shen daga maskini wa Mungu. Oh, goma moja ya kichwa wanaitwa Daolong moto wa kuotwa mbali Ashon Torama fuata niko sawa manze I'm fine tuwafuate fuate sasa hakuna mahali popote waendapo, hakuna mahali popote ambapo basi watakapoelekea, tutakuwa pamoja nao. Right. Cheki cheki, leta leta manze kale kabot kabla wale wana Russia waweze kuhepahepa na ile scroll besti, waweze kuhepahepa na ile scroll. Right. Daolong alishakuwa ameamini, ameapa na uhai wake, lazima watupatie, lazima watusukume ile scroll. Alright. Cheki cheki, mbio mbio sasa nakwambia, mbio mbio, spidi ingine kali. Alright. Kuangalia pale nyuma magaidi walicheki wakaona aya ngatutirathi haraihu.
Hawa inaonekana tutaenda mbali kabla watubambe. Manze ashalala leta reta na kuambia speed ingine no makali walala pale ziwani bana, ni kupelekana mbio, kupelekana speed ingine deadly. Aha, cheki maneno alea, safi kabisa, maridadi sana, leta reta speed nakwambia noma noma manze. Ala, mara babasi mwenzetu alienda kutokezea pale kando, alikuta mambo namna gani? Alikuta mambo vipi? Aha, manze walihepa, wakahepa na wakaelewa kwamba mali tunatokea, tunaelewa kwamba wale wanashaurin hawataweza kutubamba, hawataweza hata kutubamba hata kidogo. Alright, safi sana manze, safi kabisa walela. Aha, kwenda kutokezea kule mbele ekajamba iroka ateshi kwani unakuja kiasi gani kweli? Ala, cheki cheki, safi sana. Aha. Alright, maridadi kabisa. Ala, acio ti andu ega anoonire vita yao manze sio fiti, walitushinda tono maroka. Come on, ingieni kule kichakani. Lakini jamaa wetu manzono cheki kwamba Yanshena kuna jeraha ngai mwathani kare ndoro ine cheki kwa matope hapo manze ni kunoma, pitia pitia kwa matope, lakini mtafaulu, hakuna kufaulu. Cheki maneno kwenda kufika mbele, akina Yanshen Daolong walikuwa gomesha dunda dunda area. Angane maratu tigawe, hata kama ni kwa matope wanatuacha salalai. Cheki mbio ambayo basi bila shaka wanakuondokea, lakini Daolong alielewa kabisa hata mwelekee wapi, tuko pamoja, hata mwenda wapi inywe taimonoshi, hata mwende sehemu gani, lazima tuwe pamoja. Hakuna mali mnapeleka ile scroll ya wana China, hiyo ni noma. Aya aya, cheki mmoja alianguka, wazee wazito hawa. Thavare ni rare meno kwa matope, imagine kwa matope gade ashalala. Right, ukaya nuguishi. Sasa ni vita na chiki ni pale kwa matope, sasa ni vita. Jukwani Daolong alisema kabla polisi walioitwa wafike hapa, itakuwa tutuangane na hawa watu vita kabla makarao waweze kudunda dunda irizi. Ashalala. Aya, aya. Jamaa amedungwa daga lakini bado angali yako sawa, angali yako fiti. Rrrr, cheki perekana pale kwa matope na master wa Kirashi ambaye alikuwa anasemekana eti kwamba moto wa kuotoa mbali ndiye kijana wetu Yanshen anapambana na yeye. Ayo kazi manze, unaelewa vita tulimaliza. Sasa hii ni vita ya kuitisha scroll toka utire kudu muradhi. Yani unaona niko hapa manze, kitu ambacho basi unalilia ni bag, unalilia bag tu. Unalilia tu bag. Gawana moja kali Santa Wega basi ni down long, hacheki na mtu, hacheki na nyinyi. Kijana wetu naye Yan Shen manze. Aha, cheki cheki, bambwa shingo ate ate mondo kwanda kohihinye anamfinya mali na baba sako na jeraha, kidonda chake mali kilipo hapo ndo anafinywa chapo fishti moja manze ya mdomo asawe oiranga no gukinya handu ureme hii kazi itafika mali tushinde manze. Hizo fishti zimekuwa moto, zimekuwa kali. Jamaa wetu akifinya finya hatua moja ema la moja kali mpaka kule down ni atia we wetu tendo na jamaa mkamka tena. Ala Yan Shen chapo hedi, maskini wa Mungu. Hedi moja kali, damu ndoyo ya jaja pale upande wa down. Oh my God, tabu gani hii? Namba ukire, amka kwanza nikuonyeshe tarehe yangu yenu, leta ishati. Akatoa manze, abaki na shati chapo gambut ya mdomo, hatari kubwa. Ashalala mpaka kule down. Sasa ujue makarau wakifika wataweza kuwapatapata hapa, vile wanachapachapa wakianguka anguka wataweza kuwapatapata hapa. Ashalala. Alright. Na bado gaida na mkamka ajaribu kujikokota kubasa, amepata eti kwamba kijana wetu Yan Shen ameshanguka kule down. Ameanguka, achukue bag. Anajua kabisa scroll iko hapa. Bag haijaingiza matope bado, scroll iko pale ndani. Nayo we chapo moja kali, lakini kini na wewe ashalala manze, nywele manze, mwili umejaa matope moja moja. Asante sana Daolong, alielewa hawa watu wametuzoea. Wametuzoea. Mnawezaje kutoka Russia na kuja kutuletea mashetani zenyu hapo upande wa China? Bag sasa ndo hii. Mnawezaje kwetu kwamba mnatoka Russia kweli mnatuletea wazimu zenu? Daolong alikana ile bag. Already sasa ule mwana Russia ameshaanza kulemewa na safari beshte. Atiriri mundu.
Ameshaanza kulemewa na safari. Jamaa aliamuka jiseti ndio aweze kumpepeta kijana wetu Daolong mbaya mbofu, lakini wapi, kusimama simama, akasikia upande wa nyuma ni kana kwamba kuna dinga za makarau, ndio huyo chini la ndio huyo pale basi upande wa down. Makarau nao unaelewa, wanakuaga watu wa kuchelewa chelewa, wanakuaga watu wa kudelay, wanaonekana kabisa pale kwa umbali zaidi. Ni wakati ambapo basi wanafika. Gari wameleta mlolongo kama unavyocheki, gari karibu 100, lakini vita manze ilikuwa geti kwamba imeshachapanwa na kijana wetu Daolong already ako pale basi upande wa down. Ni wakati wanafika fika waje kumchukua chukua mara moja, manake basi ile scroll, kama tungelikubali kwamba tunategea mapolisi ndio waona mabunduki, kama tungewagoja waweze kuokoa ile scroll, lazima ingeenda, lazima ingehama. Sasa walimkuta kijana wetu Daolong akome lalalala pale upande wa chini, wakaja kuelewa kwamba kilichobaki ni kumchukua, na mara moja ndio huyo Daolong, Comrade Daolong alikuja akaambiwa vipi, sai amefanyiwa kuwa kama comrade na atakuwa master wa kikosi cha wana SWAT na kikosi cha patrol cha Parabas upande wa China. Yani atakuwa master na vile vile amepewa pesa mingi na contract ni ya miaka 5. Unaona, atawafunza wale wana SWAT, watakuwa wakiretire, wengine wanakuja, lakini yetu ndio master atakayewasukumia urako na akapatiwa ile nafasi. So unacheki, alishika vizuri sana, alija akapatiwa ile nafasi na akapatiwa manzee zawadi, alimwonyesha manzi hapo fiti. Sasa kilichobaki apelekwe zaidi pale upande wa uwanjani, akaanza kuwapatia tizi, akaanza kuwapatia mazoezi kijana wetu Daolong. Cheki mbili tatu, wale wana SWAT, wale masoja wa patrol, ala, lazima wakae wakishika ujuzi wa kikosi ama ujuzi wa kishaurini. Unaona, sasa uniambie kabisa wale wana SWAT watakuwa namna gani, watakuwa vipi manzi? Ikifika ni pale basi upande wa uwanja wa vita itakuwa namna gani? Ikifika ni kuangaisha wakora itakuwa vipi? Jamali cha paraundi akija kuonyesha onyesha Daolong, lazima moja kati ya kila soja akuwe standby, lazima moja kati ya kila polisi akuwe fiti upande wa vita. Mwanzo jamaa amepatwa ile nafasi akuje kuwachapia urako. Right. Santa Wega basi Daolong anatuonyesha kwamba hakuna lingine, hali kadhalika ni kivumbi chetu ambacho kilikuwa chatambulikana kwa jina la The Kung Fu Town, kivumbi tamu zaidi. Naona kabisa kweli akienda kuwapatia zawadi wote hawa, mambo yakawa ni tamatamu kipenda mwisho mwisho namna hiyo. Wako papa hapa studio kama kawaida, ni mtangazaji wako wa nguvu Ranking DJ Benjamin, nikikwaga shukran kabisa mahali popote ulipo, shabiki wangu wa nguvu. Hali kadhalika Mwenyezi Maulana aliye hai akupe baraka zake za nguvu, maisha marefu, afya njema, zote zikunyeshe kama mvua. Mina kutambua roho safi. Kung Fu Town mwisho mwisho namna hiyo. Benjamin studio. Shukran, shukran tena sana, tena zaidi shabiki wangu wa nguvu.
And I really mean this. But me really have to pre this. Certain things me I got talking out of song, you are the realest. Yeah. But believe this. To them is like life and a nothing. Gonna pop off like button. My people, we need for do something, yeah. What can I do to make this world a better place? Me wanna live and just be free, but my freedom is at stake. Last night me hear them done the liquor youth. Me know me have a part to play, but me kinda confused. What can I do? What can I say? Sometimes I feel so guilty. If I can't be a part of the solution, I'm a part of the problem. We have to rise up, have to wake up. Look for our good country, we're mashing up. If we want things to better, we have to talk up. You just have